Mwaka 2003 wakati mwenyekiti wa chama akiwa Mzee Edwin Mtei, mwaka 2003 nilialikwa kwenye kongamano la kisera la Chadema ambalo lilikuwa inafanya mapitio ya sera zote za chama za mwaka 93 katika maeneo ya kisekta mbalimbali. Kongamano lile lilifanyika katika ukumbi wa Landmark Hotel. Wakati huo mimi sikuwa mwanachama wa Chadema na sikuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Nilikuwa kwenye harakati za mashirika ya kiraia ya vijana ambayo nilishiriki kuyaasisi na mengine nilikuwa kiongozi wake wa kitaifa. Kwa hiyo wakati huo mwenyekiti akiwa Mzee Mtei, kabla ya mwenyekiti Freeman Mbowe kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama mwaka 2004, Chadema ilianzisha mchakato wa mageuzi ndani ya chama na mabadiliko ndani ya chama, na kazi ile wakakabidhiwa vijana wa rika la kati hapo la juu waliovuka umri wa ujana lakini bado wanaonekana vijana kwa wakati huo, wakiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Na mimi nikiwa kwenye asasi za kiraia nikaombwa na Chadema wakati huo, nikaandikiwa barua na Mzee Mtei kwamba tuna mkutano kongamano Landmark la kutafakari kuhusiana na sera za chama cha Chadema. Mimi si mwanachama, mwanaharakati. Tunakualika uje ufanye uchambuzi wa rasimu ya mkusanyiko wa sera zote za Chadema ambayo ndani yake kulikuwa kuna kipengele cha sera au masuala yanayohusu vijana. Nikaitikia mwaliko ule na nikaenda kutoa maoni ukumbi wa Landmark. Nakumbuka katika mjadala ule hakukuwa na mjadala mrefu sana kuhusu masuala ya wazee. Kulikuwa na mjadala kuhusu masuala ya vijana, kulikuwa na mjadala kuhusu masuala ya wanawake. Na katika mjadala ule nilipendekeza kwa chama, wakati huo si mwanachama, kwamba ili Chadema kiweze kuyatetea vyema makundi mbalimbali katika jamii, kusimamia haki zao, kusimamia maslahi yao, ni vyema Chadema ikatafakari mambo mawili. La kwanza, Chadema ikaanzisha mabaraza kwa ajili ya makundi hayo maalum. La kwanza. La pili, pamoja na Chadema kuwa na kitabu cha mkusanyiko wa sera zote za chama kwenye kitabu kimoja, kwa vyovyote vile kitabu kimoja cha sera za chama katika nchi yenye vipaumbele vingi, kilimo, elimu, uchumi, nishati, sekta nyingi za kijamii, kitabu cha sera za chama hakiwezi kutoa uzito unaostahili kwa masuala yanayogusa makundi maalum ambayo pengine hata hayana uwakilishi mkubwa kwenye kuamua hizo sera zenyewe. Kwa ni vyema Chadema ikafanya utaratibu wa kutunga sera maalum za makundi maalum ili makundi yenyewe yashiriki kujitungia sera ya nini yanaona kinafaa kufanyika kwa maslahi yao. Kwa hiyo nafurahi leo kwamba Baraza la Wazee wa Chadema miaka mingi baadaye nanyi mmekuwa na sera mahususi ya wazee, rasimu ya sera. Hongereni sana.